Habari mpendwa mtazamaji, naomba nitumie nafasi hii kukukumbusha kwamba Tanzania tuna vivutio vingi sana vya utalii kama mbuga za wanyama, mfano Mikumi, Serengeti, Ngorongoro na nyinginezo nyingi. Vyote hivi vinatupa fursa rahisi sana kama Watanzania kufanya utalii wa ndani na kujionea rasilimali ambazo Mungu ametupatia. Hivyo basi na kuhamasisha wewe kama Mtanzania mwenzangu, pindi uangaliapo CD hii yenye wanyama baadhi na maelezo machache, uhamasike wewe binafsi, umhamasishe ndugu, jirani na rafiki, ili wote kwa pamoja tuchukue hatua ya kwenda kujionea wanyama mbalimbali katika mbuga zetu pekee. Hii itakuwa nafasi ya kuhamasisha utalii wa ndani ili siku moja kila Mtanzania awe na kumbukumbu juu ya hifadhi zetu. Mungu ibariki Tanzania, mpe nguvu, maarifa na vitendea kazi kila anayefanya juhudi kutangaza utalii wa ndani. Asante, naendelea kutazama maelezo yanayofuata. Misitu ni mkusanyiko wa uoto asili unaojumuisha miti aina mbalimbali pamoja na nyasi. Hata hivyo, wanyama na wadudu huishi na kutegemea uoto huo ili watimize mahitaji yao. Vile vile maisha ya binadamu hutegemea mazingira yanayomzunguka. Kupitia misitu, mvua hunyesha, kuongeza ustawi wa mimea na ongezeko la chakula. Tanzania ni moja ya nchi iliyojaliwa kuwa na misitu ambayo ndani yake tunapata aina mbalimbali za wanyama, mfano paka pori. Ni sehemu ya familia ya Felidae inayojumuisha pia paka wafugwao majumbani. Huyu ni paka wa porini, madoa na mistari yake hufanana kama chui. Kawaida huwa ni wakubwa na huishi kwa kuwinda. Mwingine ni fungo. Anatoka kwenye familia ya Viverridae. Hugundua mawindo yao kwa harufu na sauti badala ya kuona. Hula vitu vingi, wakiwemo wadudu wenye sumu kama tandu na nyoka. Pamoja na fungo kutoa uvundo, lakini wanatoa kioevu kiitwacho zabadi ambacho hutumika kutengenezea manukato. Pia wao hukipakaza sehemu waliopo kuonyesha kwa wanyama wengine kwamba ile ni sehemu. Fisi anatoka kwenye familia ya Hyaenidae. Miguu ya mbele huwa mirefu kuliko ya nyuma. Nje na fisi madoa wapo wa rangi nyingine kama fisi kahawia na fisi milia. Hebu tumzungumzie simba. Kisayansi anaitwa Panthera leo. Anatoka kwenye familia ya Felidae. Dume anatofautishwa na jike kwa manyoya mengi shingoni. Huishi wastani ya miaka 10 hadi 14. Simba dume mara chache kuishi zaidi ya miaka 10 kutokana na majeraha anayoyapata sababu ya kupigana kwa kulinda himaya yake au kugombea jike. Simba huishi kimakundi. Kundi moja hujumuisha simba dume na jike, ndugu na watoto. Hugawana majukumu. Jike huwinda hasa wanyama wenye kwato. Dume huangalia watoto na kulinda himaya yao. Chui anatoka kwenye familia ya Felidae. Anawinda kimya kimya sana. Ingawa ni mdogo kuliko wanyama wote wa genus ya Panthera, lakini anao uwezo wa kuwinda mnyama mkubwa. Hukwea kwenye miti na kupandisha mawindo yake huko. Anaweza kukimbia kilomita 58 kwa saa. Ni mnyama pekee wa jamii ya paka anayepandisha mawindo yake juu ya mti. Hutumia muda wao mwingi kulala, iwe kwenye miti, miamba au nyasi. Huzaa watoto wawili hadi wanne, lakini kiwango cha kufa kwa watoto ni kikubwa mpaka mtoto mmoja au wawili kwa uzao mmoja. Watoto hufungua macho yao baada ya siku 10. Nyani ni wanyama wa genus Papio, ikimaanisha wanyama walio na mnasaba na nyani. Nyani wa kabila la Papio anatokea Afrika, lakini kuna nyani wengine kama koti anatokea Uarabuni. Kima huonwa kama mwenye akili sana tofauti na sokwe. Wale wa dunia ya kale wanafanana zaidi na sokwe kuliko wa dunia mpya. Kima wote wa dunia mpya wana mikia tofauti na wa dunia ya kale. Wana mahusiano na binadamu. Baadhi yao hufugwa kama wanyama wa nyumbani, hutumika kwenye maabara na safari za angani. Nungunungu wana ngozi yenye miiba iliyochongoka wanayotumia kujilinda. Kujihami kwa miiba kwa nungunungu hufananishwa na kama karunguyeye, lakini kwao ni nywele zilizoboreshwa na kufunikwa na keratini na zimejishikiza kwenye misuli ya ngozi. Miiba huachiwa kwa kuigusa au hudondoka pale ambapo nungunungu anapojitikisa, lakini kamwe haiwezi kurushwa kwa adui kama ilivyozoeleka. Miiba mipya hukua na kuchukua nafasi wa ile iliyopotea. Hupenda vyakula vyenye chumvi chumvi, huvutiwa pia na barabara ambavyo chumvi hutumika kuyeyushia barabafu. Mara kadhaa huonekana wakilamba magurudumu ya gari zilizopita kwenye barabara hizo. Vyanzo asili vya chumvi ambavyo nungunungu hutumia hujumuisha mimea yenye chumvi, mifupa ya wanyama, magamba ya miti, matope kwenye udongo wenye chumvi sana na vitu vilivyoshikwa na mkojo. Mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tena naomba tumzungumzie kobe.
Ni mnyama mwenye gamba gumu na hutembea polepole sana. Ni mnyama anayeishi mwituni, vilevile hupatikana kwenye makazi ya watu. Wapo wanaowafuga kobe kwa ajili ya kuvutia watalii. Wanazaliwa wadogo lakini huwa wanakuwa sana. Anakuwa taratibu na anaishi muda mrefu sana. Hutumia gamba lake gumu kwa ajili ya kujilinda na hatari yoyote ambayo inamkabili. Mamba au ngwena ni spishi za reptilia za oda Crocodilia. Huishi kwenye maji baridi, hula wanyama wenye uti wa mgongo. Mamba ni mlolongo wa viumbe wa kale wamepona na kuepuka matukio mengi sana yaliyowatishia kutoweka. Magamba yao yanaaminika kuwa na matundu yenye uwezo wa kuhisi kama vile samaki. Ni washambuliaji wa kushtukiza, husubiri wasogee karibu na kufanya shambulio la ghafla. Mamba ana uhusiano na ndege aina ya kitwitwi wa Misri. Ndege hao hula wadudu wanaozuru kinywa cha mamba, huachama mdomo wake ili kuwaacha ndege hao wa. Pundamilia ni wanyama wa familia ya Equoids. Wanafahamika kwa rangi yao ya pekee ya michirizi myeupe na myeusi. Michirizi yao huwa na mpangilio tofauti kwa kila pundamilia. Ni wanyama wenye kuchanganyika na wanyama wengine kama nyumbu. Hufikiriwa kuwa michirizi hii hutumiwa kwa utambulisho baina yao kwa vile kila mmoja ana mistari tofauti na mwingine. Huchangamana na jamii zao kutegemea na spishi husika. Dume mmoja na walau majike sita na watoto wao. Madume ambao hawana familia huishi kila mmoja peke yake kwenye makundi makubwa ya madume. Husinzia huku wamesimama na hulala tu pale majirani wanapowalinda na maadui.
Mbuni ni ndege wakubwa kuliko wengine wote. Wana miguu mirefu na shingo ndefu. Wanaweza kukimbia sana hata kwa mwendo wa kilomita 65 kwa saa, lakini hawawezi kuruka angani. Dume la mbuni ana harimu ya majike mawili hadi saba, lakini jike moja tu ndiye anayetawala. Dume hupanda majike yote ya harimu yake, na majike huyataga mayai yao yote katika tago moja ambalo dume amelitengeneza. Jike anayetawala hutaga kwanza na baadaye hutupa mayai ya majike wasio na nguvu sana. Majike huyatamia mayai mchana na dume hufanya usiku. Sababu rangi ya jike inafanana na mchanga na rangi nyeusi ya dume haionekani usiku.